Wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibu katika kipindi cha Mlimani Asubuhi, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kujuza yale yote yaliyojiri katika kurasa za mbele za magazeti. Utakuwa nami mtangazaji wako Sofia Malaki nitakaye kujuza yale yaliyojiri katika kurasa za magazeti kwa siku ya leo. Na mikononi mwangu nina gazeti la Habari Leo, nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nina gazeti la Mwananchi na pia katika magazeti ya habari za michezo ninaye Mwanaspoti. Kwa kuanza kabisa kujuza yaliyojiri katika kurasa za mbele gazeti la Habari Leo, kuna habari inayosema historia ujenzi wa barabara za trilioni 3.7 ni saba zitakazojengwa kwa mpigo mwaka katika bajeti ya mwaka 2023 2024 na bajeti ujenzi uchukuzi ya jaa neema bandarini, reli, viwanja vya ndege. Na katika habari picha hapa kuna picha inasema Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akiwasili kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Hamadi mjini Doha, Qatar jana kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kwenye jukwaa la kimataifa la uchumi la tatu mjini humo. Kushoto ni mkewe Mariam na balozi wa Tanzania nchini humo Dr. Mahadi Juma Maalim. Na kuna habari nyingine inasema Tanzania kutawala usafiri majini East Africa, na pia TPA kutumia bilioni 8,820 miradi ya maendeleo. Na kamati yaanza kupokea kero Kariakoo, inapatikana katika ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, ninashika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari inayosema Dr. Slaa anasema kina Mdee watoke bungeni, na anatoa tena angalizo ufisadi katiba mpya. Habari nyingine anasema ni mwaka wa miundombinu. Kuna vipaumbele kadhaa hapa vimetajwa. Barabara za kuunganisha mikoa wilaya kujengwa kwa kilomita 2035 na viwanja vya ndege vyatengewa mabilioni. Barabara za juu yani flyover sasa kila kona jijini Dar es Salaam. Wanawake kupewa kipaumbele zabuni za miradi. Na trilioni 1.113 zaelekezwa katika ujenzi wa SGR, wananchi kulipwa fidia. Malipo ndege mpya 3, kutoa advansi ndege mpya 2. Na meli vivuko vicheko TMA kununuliwa rada mpya 4. Na pia kuna habari ambayo inasema ripoti maalum ya uchunguzi ya wafanyakazi 200 urafiki kufutwa kazi kiwandani sasa kufungwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Tukiachana na habari hizi katika kurasa za gazeti la Nipashe, kurasa za mbele, nashika gazeti la Mwananchi. Katika kurasa mbele kuna habari inayosema aliyebaka ajuza wa miaka 94 kupata utajiri kunyongwa. Na shilingi trilioni 3.5 za mageuzi ni katika bajeti ya ujenzi na uchukuzi kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati. Upo ujenzi wa barabara ya kasi kulipia Dar es Salaam hadi Morogoro itakayojengwa kwa ubia na sekta binafsi na nyingine zenye urefu wa kilomita 2033. Na pia katika bajeti hizi kuna kilomita 186 umbali kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ambao kwa sasa basi hutumia saa 3 na dakika 45. Matumizi ya barabara za haraka yataruhusiwa magari kwenda kwa mwendo wa kilomita 120 kwa saa, hivyo kutumia saa 1 na dakika kadhaa kufika mjini Morogoro. Na hapa kuna shilingi bilioni 300 ununuzi wa ndege 4 ikiwemo moja ya mizigo inayowasili nchini mwezi huu. Mkakati huu ni utekelezaji kuifufua ATCL. Na habari nyingine inasema kilomita 2033, kilomita 2035 ni urefu wa barabara mpya za kiwango cha lami zitakazojengwa kupitia miradi 7 mikubwa zaidi kuwahi kutekelezwa nchini ambazo zitagharimu zaidi ya shilingi trilioni 3.7 hadi kukamilika kwake. Na kuna habari nyingine inasema mwelekeo mpya usajili diaspora manufaa yatajwa. Na habari nyingine inasema Bongo Flava ilivyompa PhD Profesa Shani. Ukitaka kujua undani wa habari hizi, mtazamaji, nunua gazeti la Mwananchi ili uweze kupata undani wa habari hizi. Tukiachana na habari hizi, sasa tunageukia katika kurasa za michezo. Hapa ninaanza na gazeti la Mwanaspoti, nasema fainali za Kafu, Yanga akili kubwa yaweka mkakati kambini, yapewa mwamuzi wa Simba.
Na kuna habari nyingine inasema Man City wafanya pati la ubingwa. Simba ya wavamia beki Rwanda, ni yule nahodha aliyetimkia Ubelgiji. Inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Mwanaspoti. Tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tunashika gazeti la Habari Leo katika kurasa za michezo nasema Samia anunua tiketi 5,000. Robertinho akabidhiwa rungu usajili Simba. Na habari nyingine inasema Nabi atajasiri ushindi. Na katika habari za michezo katika gazeti la Nipashe inasema Robertinho aomba kushirikishwa hatua zote usajili Simba. Na Rais Samia anunua tiketi 5,000 Yanga, ni kwa ajili ya mashabiki kwenda kuwashangilia wananchi Mei 28. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo habari inasema ni vilio kila kona, mabadiliko ya TPLB. Na nyingine inasema Ndala mwamuzi wa DRC Congo asiyetaka utani. Habari hizi zote zinapatikana katika kurasa za magazeti kama nilivyozitaja hapo awali. Mtazamaji wa Mlimani TV, kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vinavyofuata hapa Mlimani TV, na kauli mbiu yetu ni kwamba ile ile tunasema elimu kwanza. Ulikuwa nami mtangazaji wako nikuletea habari hizi za magazeti, Sofia Malaki.